Bwana Yesu asifiwe. Leo nimekuja kukuambia neno moja. Mafanikio ya mpumbavu yatamwangamiza. Mafanikio ya mpumbavu yatamwangamiza. Lazima yamwangamize. Kutaka kitu chochote, kufanikiwa kwa kitu chochote nje ya Yesu lazima kikuangamize. Maandiko yanasema hivi kwenye kitabu cha Mithali sura ya kwanza na mstari wa 32. Anasema, kwa maana kufanikiwa kwao wapumbavu kutawaangamiza. Kufanikiwa kwao wapumbavu kutawaangamiza. Chochote unachokihitaji kufanikiwa nacho nje ya Yesu lazima kikuangamize. Hakitokuacha salama, hakitakuacha hivi hivi, lazima kitakuangamiza. Unahitaji mali, unahitaji watoto, unahitaji amani, unahitaji biashara kubwa, unahitaji uongozi, unahitaji kuwa mahali ambapo ni matamanio yako makubwa, na haumuhitaji Yesu. Niko nakuhakikishia utaangamia, utapata unachokihitaji kwa sababu haumuhitaji Yesu. Unataka hicho kitu utakipata, ninakuhakikishia kabisa utakipata, kwa sababu maandiko yanasema kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 7 mstari wa 12, maandiko yanasema Farao naye akaita waganga na wenye akili, wakafanya wakazibwaga nao fimbo zao, nao zikageuka nyoka. The same mission that have planned to Moses and Aaron kukifanya, Mungu alichowaambia waibwage nyoka, waibwage fimbo iwe nyoka, ndio hiyo hiyo mission ambayo shetani aliifanya, lakini we see what the result happened later. Ni kwamba chochote unachokihitaji utakipata, utakipata kabisa, kwa sababu na shetani ana uwezo wa kufanya kile kile. Lakini nataka nikuhakikishie, shetani hajawahi kukitoa kitu chochote bure. Shetani hajawahi kukifanya kitu chochote bure. Mafanikio ya mtu yoyote ambaye anataka kufanikiwa nje ya Yesu lazima yamwangamize. Lazima huyu mtu hafiki mbali, lazima yamwangamize. Utapotea kabisa. Unahitaji uzima, unaumwa na unataka kupona tu, lakini umuhitaji Yesu. Nataka nikuhakikishie, utaenda kwa nabii unayemjua, lakini unaingia jehanamu na afya yako. Unahitaji biashara yako, nataka nikuhakikishie, utakufa na ukimwi na utaenda jehanamu huku una biashara kubwa. Nataka nikuhakikishie, chochote unachokihitaji, unahitaji kufaulu, humuhitaji Yesu, utafaulu, lakini kufaulu kwako ndio chanzo cha wewe kuangamia. Chochote unachokihitaji nje ya Yesu, nje ya Yesu, aise, kitakuangamiza. Mafanikio ya mpumbavu yatamwangamiza. Mungu akusaidie siku ya leo unapoisikia sauti. Mungu akusaidie. Chochote unachokihitaji, kihitaji ndani ya Yesu. Taji neema ndani ya Yesu, taji msaada ndani ya Yesu, hitaji lolote katika Yesu Kristo. Mungu akubariki sana sana. Nina uhakika kuna mtu mmoja Mungu anamkomboa siku ya leo kwa neno hili la hekima na ufunuo. Mungu akubariki sana. Amen.